Niruhusu niwafundishe. I have 6 steps that I want to talk in. Please, and I say tafadhali, shika hiyo steps. Now I want to talk about power on forgiveness. Nguvu ndani ya msamaha. Praise God. Bwana asifiwe. Nguvu ndani ya msamaha. Is there any power in forgiveness? Kuna nguvu za aina fulani ndani ya msamaha? Definitely it is there. There is power in forgiveness. I want to talk. Then somebody somewhere is going to read some verses here for confirmation of forgiveness. We are forgiving the way that is not elaborated to be forgiven, be given. Tunapeana msamaha katika ile njia ambayo Mungu mwenyewe hajakubali msamaha upeanwe katika njia ile. And that's why tumekuwa na kumbukumbu la mabaya ndani ya msamaha. And we are going to prove it. I have verses here. The power of forgiveness. Forgiveness in the Bible is a transformation force that breaks cycle of bitterness, restore broken relationships, and mirrors God's unconditionally grace. It is not merely suggestion, but foundation command that brings both spiritual and emotionally liberation. It is a command. Ule mtu ambaye hajakuwa mzuri ndani ya msamaha hawezi kuwa kiroho. Come on, now I am in teaching. Ule mtu hajawahi kuwa mzuri ndani ya msamaha hawezi kuwa ndani ya kiroho. In order for you to become a spiritual person, you must accept to be a forgiver. Praise God, church. Amen. Kama hauwezi kupeana nguvu za msamaha, hauwezi kuwa kiroho. Kwa maana Roho wa Mungu anakaa ndani ya kifua, na kifua chako ni sanduku la Roho Mtakatifu. Na mtu asiyepeana msamaha, sanduku linakaa likiwa na nguo ziko na kunguni, ziko na mende, ziko na chawa. Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali ambapo pana kunguni, mahali ambapo pako na chawa, mahali ambapo pako na vumbi. So if you don't forgive, then the box, the chest that holds Holy Spirit, it is walking in dirtiness. Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani. Amen. Bwana asifiwe. Come on. Now you open up your chest right now and accept forgiveness. Fungua kifua chako. I know kuna jambo ambalo limekufinya in the foundation ya kiroho. And the reason why hauwezi kupasua kiroho ni kwa sababu kifua chako kimejaa mambo isiyopendeza Roho Mtakatifu, na hiyo mambo inaonekana kwa sababu haujapeana msamaha. Release forgiveness. Then after that, after forgiveness, now una close ndani ya kifua chako na Roho Mtakatifu anakaa ndani. Una find ya kwamba you are a good person. Now, number 2, forgiveness, stating as far as the east or from west, so far has removed our transgressions from us. Msamaha unawachilia na unatoa mambo yale mapigo ambayo imepiga. Kuna baraka zile ambazo tunahitaji hatuwezi kuzipata kwa sababu hatujapeana msamaha. Praise God. Bwana asifiwe. Can you accept to forgive? Doesn't matter ni limetendeka. Bwana asifiwe. Samehe, samehe, please, tafadhali samehe, forgive. Kama unajua kwamba kuna jambo limekuwa mzigo kwa maisha yako na unataka uwe kiroho, please, tafadhali samehe, forgive, forgive. And I'm going to give you the formula of forgiving. Just in the word. Forgive. Bwana asifiwe. Msamaha. Ni wangapi watakubali msamaha? Kupeana msamaha ndani ya moyo wako. Please tafadhali. Msamaha. Don't uphold. Usibebe. Usibebe jambo la kukufunja moyo. Please tafadhali. Amen. Inua mkono wako juu kama umekubali msamaha. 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 I say msamaha. Samehe. Samehe. Haijalishi ni mzazi, haijalishi ni nani wako, msamehe. Bwana asifiwe. Baba, nawaachilia msamaha. Kwa hiyo mioyo imeinua mikono, Baba nawaachilia msamaha. Naongea juu ya msamaha, Bwana waachilie, pokea msamaha. Ili Baba nawe Baba wapate kusamehewa. Asante Baba kwa ile fundisho. Thank you kwa kukubali kusamehe. Oh God of glory. Shakarama yantaneza kalidai. Asante kwa kukubali msamaha. Step 3. Msamaha. Bwana asifiwe. While dying, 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 dying of D-Y-I-N-G, while dying on the cross, Jesus demonstrated radical and undeserved forgiveness by praying. Jesus prayed this particular prayer on the cross. La shakaramayata. Jesus prayed this on the cross. What was the prayer? What was the prayer? He prayed, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Shakantarebozika. Father, forgive them. Baba, wasamehe sababu hawajui walitendalo. Now, you believe mtu ambaye anakutendea kosa hajui lile analolitenda. And Jesus knew very well that these people are mocking me. Wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe msalabani. Haijalishi ni lipi lililotamkika mbele zako, msamehe, ajui atendalo. Don't be a carrier. Shakanta bozika. Don't be a carrier. Release your burden. Remain a free element. Then receive the power of the Spirit of the Lord. You want your prayer in breakthrough? Amen. You want your prayer in breakthrough? Samehe. Ni bwana yako, samehe. Ni mama mkwe, samehe. Ni mtoto uliyemzaa kwa tumbo lako, msamehe. Ni ndugu yako aliyezaliwa na wewe tumbo moja, msamehe. Ni Mkristo ule ambaye uliokoka naye na ukajua ya kwamba huyu hawezi kuwa kikwazo kwa maisha yako, msamehe.
Forgive them, for they do not know what they are doing. Step number 4. When Peter asks how many times he must forgive, this is the answer. Jesus answered, not 7 times, but 77 times, illustrating that forgiveness is a continual bold practice. Peter alimuuliza Yesu, ni mara ngapi ninaweza kusamehe? Yesu akajibu akasema kwamba si saba, saba mara 70. Maana yake nini? 70 times. Forgiveness is a continuation. Kama bado ungali unaishi katika uso wa nchi, kubali kupeana msamaha. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado ungali uko katika uso wa nchi, kubali kuwa mtu wa kupeana msamaha. Don't be a revenger. Shakabuzikantarabuza. Don't be a revenger. God is only who have a power to revenge. But you stand on forgiveness. Wewe unasimama ndani ya msamaha. Oh, wewe simama ndani ya msamaha. Bwana asifiwe. Nasema nini? Ninasema nini? What did I say? Nasema nini? Msamaha. If you stand on forgiveness, you stand on the gap of blessings. If you stand on forgiveness, you stand on the gap of worshiping God in the Holy Spirit. If you don't stand on the gap of forgiveness, whatever you do will stuck. Never move. Mtu asiyesamehe maombi yake ni ya uchungu. Mtu asiyesamehe maombi yake ni ya uchungu. Mtu asiyesamehe maombi yake mingi ni ya manunguniko na malalamishi. Mtu asiyesamehe sala zake zinatoka ndani ya manunguniko, kwa sababu anaomba alafu anajiuliza, mbona fulani alinitendea namna hii? That particular prayer, God will never accept it. Forgive. I say forgive. I say forgive. Amen. Nakwambia samehe kutoka ndani ya boma mpaka ndani ya kanisa mpaka ndani ya ploti mahali unaishi. Samehe. Msamaha. Step number 5. Divine forgiveness.